Welcome to Heavenly Breath TV.
Lenye mamlaka,
Jina hilo,
lenye mamlaka,
jina hilo,
lenye mamlaka,
jina hilo.
Lenye mamlaka.
Yes, Lord. We bless your name. We honor you. Father, in the name of Jesus Christ, we say thank you. We give thanks, O God, for the grace that you have given unto us. Grace of prayer and interceding. We give thanks, O my Father. Tunashukuru Mfalme kwa sababu Bwana, isingelikuwa ni wewe Mfalme wa amani, hatungeliweza kuomba Bwana. Tunaliinua jina lako maana umetupa Bwana hekima na maarifa, umetufunulia maneno yako makubwa, umetuongezea na neema ya kusimama mbele zako Bwana. Katika jina la Yesu tumetakasa mahala hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumetakasa anga hili kwa damu ya Yesu Kristo. Tumezuia kila mapepo wabaya, tunasema ya kwamba hawataweza kupenya katika anga letu. Kila wachawi ambao Bwana huwa anapenya katika anga, tunasema ya kwamba katika anga hili tumewazuilia, tumewazuilia na moto wa Bwana. Kila demonic confusion in our services, we come against you in the name of Jesus Christ. We declare that you shall not have your way in our midst. We declare that the presence of the Lord and the angels of God and the power of the blood of Jesus and the anointing of the Holy Spirit and the move of the Holy Spirit and the name of Jesus Christ shall reign and prevail in this place in the mighty name of Jesus Christ. Natakasa yeyote atakayeingia mahala hapa, ataingia mahala patakatifu, atapokea suluhisho la moyo wake. Bwana, ninapoingilia katika Bible study, naomba Roho yako Mtakatifu akanifundishe pia mimi ninapofundisha watu wako. Mfalme, ukafanye ulimi wangu kuwa ulimi wako na maneno yako kuwa maneno yangu Bwana. Ukaondoe maneno yangu Bwana, ukanipe maneno yako. Asante Mfalme, ukatupe sikio la kusikia. Neno lako nasema ya kwamba the hearing ear and the seeing eye, both of them you created them. May you create in us the hearing ears and the seeing eyes, that we may hear your word, we may see your word, and we may see you and we may hear you, my Father. In the name of Jesus Christ, we believe, trust, and pray. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Turn to your neighbor and tell them you look wonderful. And welcome them in the name of Jesus Christ. Mwambie unapendeza. Bible says that we are fearfully and wonderfully made. Bwana asifiwe sana. Bwana alikuumba katika mfano wake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of Genesis, and God said, let us create a man after our own image and likeness. Bwana asifiwe sana. Let us create a man after our own image and likeness. Wacha tukamuumbe mwanadamu ambaye atafanana nasi. Praise the name of the living God. Nataka kuzungumzia kiasi, kama uko na notebook chukue na uchukue Bible yako. Nataka kuzungumzia kuhusu mambo ya msingi katika wokovu. Maana ukikosa kuelewa mambo ya msingi katika wokovu, utaona wokovu kama scam, utaona wokovu ni kama haiwork, utaona ni kama salvation ni story tu za watu ambazo hazisaidii. Lakini ukitazama mambo na mtazamo wa Mungu, utaona msaada kubwa katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuzungumzia kuhusu accessing sonship ama growing into sonship, kukua katika wana, katika ile realm of sonship in the kingdom of God, kukua, growing, growing, growing spiritually, kukua kuwa kama mwana. Praise the name of the living God. Na tutasoma Romans 8:19 and 20. Warumi 8:19 na 20.
Biblia inasema hivi, kuanzia 17 inasema, kuanzia 16, samahani. The Spirit itself beareth witness with our spirit, kwamba huyu ni Roho wa Bwana ambaye anatoa ushahidi pamoja na Roho ambaye Bwana ameweka ndani mwetu, ama Roho wako anatoa ushahidi that we are the children of God, ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Praise the name of the living God. Ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na ukisoma 17 nasema ya kwamba and if children, the heirs, heirs of God and joint heirs with Christ, if so be that we suffer with him, that we may be also glorified together. Na kama wana pia warithi, lakini ni vizuri uelewe kwamba mwana mtoto hawezi akarithi kitu. For I reckon that suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Ya kwamba nakubaliana na nyinyi ya kwamba kuteseka kwa sasa hakuwezi kukafananishwa na utukufu ule ambao Bwana ameshatuandalia. 19 ndio inasema ya kwamba for the earnest expectation of the creature waited for the manifestation of the sons. Bwana asifiwe sana. Ningependa Brother James atusomee Kiswahili mstari mdogo wa 19.
Haleluya. Tunasoma Warumi 8 mstari ni wa 19. Neno linasema hivi: kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The earnest expectation, viumbe vyote vinatazamia kwa shauku. King James Version anasema for even the whole creation, all nature waits expectantly and longs earnestly for God's sons to be made known. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba all nature ni vitu vilivyomo hapa duniani, elements, wanyama, milima, chochote ambacho unaona, wanadamu wanangojea kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sons of God, sons of God. The earnest expectation. Kwa shauku nyingi wanangojea, they are craving, they are just waiting. Wanangojea ni siku gani ambapo, maana wanajua wana wa Mungu wakifunuliwa wataleta suluhisho mahali ambapo kuna ma challenges, mahali ambapo kuna maswali wataleta jibu. Mwana wa Mungu akifunuliwa katika boma ambalo liko na laana fulani, ambalo liko na ugonjwa fulani, when the Son of God is revealed, there is deliverance. The Bible said on the Mount Zion shall rise the saviors. Praise the name of the living God. Mwana wa Mungu akifunuliwa mahali ambapo kuna magonjwa, analeta uponyaji automatically. The earnest expectation of the whole nature is not waiting for the children. Haingojei watoto, inangojea wana. There is a difference between a child and a son. Kama vile unaelewa katika mambo ya ulimwengu ya kwamba kuna mtoto na kuna mwana, na kuna utofauti mwingi kati ya mtoto na mwana. Mwana ako na haki ya kurithi mali za wazazi wake, lakini mtoto hawezi akarithi kitu chochote, hata kama amezaliwa na tajiri. Kama vile vile mwana katika ufalme wa Mungu ako na uwezo wa kurithi vitu ambazo umesikia we are joint heirs together with Christ. Ako na uwezo wa kurithi nguvu, ako na uwezo wa kurithi ufalme, ako na uwezo wa kurithi command, amri. Anaweza akaamrisha vitu. Kwa nini Wakristo wengi wanaamrisha mambo na hayatendeki? Kuna wakati mmoja hali ishaikukalia, ukajifungia mahali ukaamrisha kabisa, hii hali nasema iache, iondoke, hii ugonjwa naiamrisha iende, na haikuenda. Kwa sababu gani? It's only one reason: you are not qualified to become a son. You are still a child in the kingdom of God. There are some things that you have to do in order to qualify to become a son in the kingdom of God. Maana mtoto hawezi akaamuru kitu.
Bwana asifiwe sana. Ukienda hata tu kwenu nyumbani, kuna yule mtoto mdogo ambaye bado analelewa, ana miaka 5, miaka 6. Hawezi akakuamrisha ati sijui fanya kitu fulani na uanze kufanya. Maana you are concerned about the age, aging. Aging. Vile vile unaangalia aging in the physical world. Even in the spiritual world, they are concerned about aging. The spirits are concerned about aging in the spiritual world. Wewe umeage kufika wapi? Hatuzungumzii kuhusu miaka, ati ya kwamba nimeokoka sasa niko na 30 years in salvation. We are not speaking about that. We age in the spiritual world when we walk with Christ. When we are bound, wakati tunatembea na Kristo miaka mingi, ndio tunaendelea kukomaa, tunaendelea kuongezeka miaka katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. You don't age by saying that you are saved 1990s, uliokoka miaka ya Moi. Hiyo haikupatii aging in the spiritual world. Ile ambayo inakupatia aging in the spiritual world is totally concentrating and walking with God until you start growing spiritually. Bwana asifiwe sana. The earnest expectation of the world. Mpendwa, kuna mashida mingi huko nje. Watu wako na matatizo. Hata uchumi wa nchi iko na matatizo. Viongozi wa serikali wako na matatizo. Wanangojea sons of God wawe revealed ili wawaendee majibu yao. Waulize, what can I do in this situation? Hata kule mahali unafanya kazi kuna matatizo. Huwa tunasema ya kwamba growth, spiritual growth, growing ndio inaleta mafanikio katika mwanadamu. If you depend only on your skill, useme ya kwamba hii skill yangu itanisaidia, kuna wakati hiyo skill inakuwa outdated, inakuwa haina maana tena. You need growing. What do I mean about when I say growing? Kuna mafundi kwa mfano ambao walianza kushona manguo kitambo na wakajifunza kushona bell bottom peke yake. So kama angekaa hapo aseme tu mimi ukitaka bell bottom nakuja na kushonea, nashona mzuri. Kama angekataa ku advance growing in skills, aseme aone fashion mpya imetokelezea, ajifunze, aseme hii inashonwa namna gani, nataka nishone kama hiyo, aendelee, aendelee. Angebaki na design moja, na hapo angepoteza wateja wakati mambo inazidi kuendelea. Bwana asifiwe sana. Hata katika ulimwengu wa roho Mungu anataka to grow, tusome mambo mpya katika Bible. The only way to grow is to stick with the Holy Spirit. Kumkwamilia, maana yeye ana lead. He is the one who leads people in the way of growing, in that path of growing. Stick with the Holy Spirit. Meditate upon the word of God. Meditate upon the scriptures. You will grow. You will find yourself growing. Praise the name of the living God. Mbona inafika mahali unasikia ya kwamba wewe sasa kampuni imekuacha, inakufuta kazi, because you are not growing in skill. You don't have idea. Watu hawapendi kukaa na watu ambao hawana idea tafadhali. Hata yule ambaye amekuajiri, yule ambaye unamfanyia kazi, akikuja kwako anataka kusikia uko na maoni gani. Hii maoni uko nayo inaweza inua hii kampuni ama ni ya kutukwamisha. Akuulize in such a situation, what idea do you have? Unaona hii product yetu tufanye namna gani ili itrend, ili iende mbali. Akiona your thinking capacity is stagnant, hata kuwa na pleasure kufanya na wewe kazi. Lakini akiona kuna mtu ako na ideas, anapanga tu vitu, analeta mambo ya kuinua kampuni, ya kuinua kazi, anaona huyu tunaweza tukatembea na yeye. Na hapo ndio promotion huwa inaanziaga. Praise the name of the living God. Hata Mungu ako vile vile, akiona ya kwamba akili yako imefunguliwa, iko tayari kujifunza neno lake, iko tayari kujifunza mambo mapya, ako tayari kutembea na wewe and you will grow. Watu wengi sana akili zao zimefunguliwa, lakini zimefunguliwa kwa mambo ya dunia, zimefunguliwa kwa mambo yao. Bwana asifiwe sana. King James tumesema inasema ya kwamba for even the whole creation, all nature waits expectantly. Wanangoja, wametarajia. They are expecting and longs earnestly for God's sons to be made known. Waits for the revealing, the disclosing of their sonship. Inangojea kufunuliwa kwa wana wao. Unaweza kuwa uliambia watu uliokoka kitambo, mimi naenda mbali, Nimeokoka, mwaka ujao nitaona Mungu. They are waiting to see. Watu sio wajinga. They are waiting to see your results. Kuna results unaweza toa mpendwa, automatically watu kwa familia yenu waokoke watano. Bwana asifiwe sana. Kuna results unaweza toa. Kuna wakati fulani nilienda nyumbani kama bado sijakuwa pastor, na mama yangu akaniambia, my younger sister, my last born, ya kwamba alikuwa anaumwa umwa na kichwa sana, na alijaribu kumeza meza madawa, hiyo kitu ilikataa. Anaumwa umwa na kichwa mara mingi sana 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 sana, na nilikuwa saa hiyo naondoka narudi Nairobi, na nikamuita tu nikamwekelea mkono nikaomba maombi machache na nikatoka. Kamaliza mwezi kama mmoja, akanipigia simu akaniambia, huyu mtoto tangu muombee, hiyo kitu ya kuumwa na kichwa iliisha kabisa, haijawahi rudia tena. Wakati nilirudi nyumbani, mama yangu mwenyewe akasema, hii mguu imeshinda ikiniuma, nataka uniombee. Ambaye hangeamini maombi yangu, lakini kwa sababu aliona results. Bwana asifiwe sana. Aliona results kwa sister yangu kumwombea. Akaniambia sasa nataka uniekelee hiyo mikono hii miguu yangu niombee. Kuna results unaweza command mpendwa, familia yenu ikuamini. Ukiwaambia tuende huku, wanaenda bila maswali. Wacha sasa hivi leo mnakaa meeting mnagombana masaa 5. Wanasema wewe utatuambia nini? Wanataka kuona results. Biblia inasema wisdom is known by his children. Hekima inajulikana kwa watoto ambao inazaa. Usiseme tu mimi I am a man of full wisdom na hauna results. Hiyo results ndio inasema huyu jamaa ako na wisdom. Kwa nini King Solomon aliitwa a man of wisdom? Alikuwa na results mingi. Mpaka wafalme wanakuja kutembea na kuona wisdom yake, kuona vile amepanga ufalme wake. Praise the name of the living God. So earnest expectation ya nature haingojei watoto wa Mungu, inangojea wana. You have to raise from a place of child to a place of son. Bwana asifiwe sana. Lazima uinuke kutoka mahali pa kuwa mtoto, maana kila mtu akiokoka anakuwa mtoto. Kila mtu akizaliwa anakuwa mtoto, lakini kuwa mwana ni kitu kingine. Verse 20 nasema, for the creation or nature was subject to frailty, to fertility, condemned to frustration, not because of some intentional fault on its part, but by the will of him who has subjected yet with hope. Bwana Yesu asifiwe sana. For the creature, in James Version, for the nature was made subject to vanity. The nature was made subject to vanity. Maana asili ya ulimwengu ama asili ya mambo ambayo unaona yanaonekana ni kama hayana umuhimu. For not willingly, but by reason of him who has subjected the same in hope. Lakini kwa sababu ya yule ambaye aliyafanya, kwa sababu ya tumaini ambalo lijalo. Hilo tumaini linaletwa na wana wa Mungu, the sons of God. When the sons of God manifest, there is hope in our generation. When the sons of God begin to manifest the sonship, there is hope in your family. When you begin to manifest sonship, hata mahala pale unafanya kazi, there is hope. When you begin to manifest sonship, hata katika business area, there is hope for the failing business. When you begin to manifest sonship in the Church of Christ, there is hope. Bwana asifiwe sana. Mahala kule nafanyaga kazi, kuna ndugu mmoja ambaye huwa tunafanya naye kazi, alikuja siku moja kama mguu inamuuma na ameshindwa kutembea na imefura hapa kwa joint. Nikamuuliza shida iko wapi? Akasema imeanza tu kufura hivyo. Na nikamwekelea mkono na nikaomba na yeye. Hata yule ambaye nafanya naye kazi, mkubwa wangu alikuwa hapo. So huyo mguu ikapona instantly na akaanza kutembea. Sasa siku ilifuata kuna msichana mwingine alikuwa amemleta kazi, amemwajiri kazi. Alikuwa na ugonjwa. Akasema, Jackson, si uliombea yule akapona, nataka pia uombee huyu mwenye ako hapa mbele kwa M-Pesa. Bwana asifiwe sana. They are waiting hope.
Sons brings hope where there is failure. Wanaleta hope in a marriage that is failing. Mpendo, usiingie kwa marriage ambayo imetaka kugawanyika, alafu pia unasema hapo, mimi hawezi nipeleka hivyo. Yeri ni hata mimi siwezi kubali mambo kama hiyo, aende. Unaleta hope ama unaharibu kitu kabisa. Bwana asifiwe sana. Unaingia mahali kumechomeka moto, wewe unazidi kuwasha vibiriti hapo instead ya kucool that fire. Bwana asifiwe sana. Mimi hawezi nitreat hivyo, kwana aniongelesha hivyo, mimi alinipata nilikuwa na meno 32. That is not hope. That is not hope. When the sons, wakati wana wanaingia mahali, hata kama hali ilikuwa namna gani, mpendwa, lazima tumaini ipatikane, lazima amani ipatikane. Bwana Yesu apewe sifa sana. So kukuwa mwana katika ufalme wa Mungu, mpendwa, ni jambo la kuangalia sana, maana kizazi hakingojei ati watoto tu wa Mungu. Wewe ushaikuwa mtoto wa Mungu wakati uliokoka, ukakuwa mtoto wa Mungu, ukakuwa mtoto wa Mungu. Sasa you have to start aging. The creation is not waiting for children, but the sons. Children cannot exercise authority and dominion and power. Watoto hawezi waka exercise authority. Yesu aliwaambia, nimewapatia nguvu, I have given you power and authority. Bwana asifiwe sana. Nimewapatia nguvu na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Nge na nyoka na the problems of this world, the confusions. Depression, watu wako na depression, watu wako na stress. Ndoa ziko na mavita. Yesu akamwambia, those are the scorpions and the adder and the young lion and the serpent. Mungu Yesu aliwapatia nguvu na mamlaka, na hakupatia watoto, alipea wana, alipea sons, watu ambao wamegraduate mpaka wakafika mahali pa sons, ndio wanapewa hiyo uwezo. Kama hujakuwa son, kama hujafika umri wa kuwa son in the world of the spirit, utakanyaga nyoka na itakuuma, utakemea pepo na litakutandika. Bwana asifiwe sana. Utaombea ugonjwa na haitapona because you have not qualified to be son. Utaenda mahali kuna vita, unatengeneza amani, pia unaingizwa kwa hiyo vita, unapigiwa ndani. Unaulizwa wewe unaingilia hapa kama nani? Kama hujaiona, unaenda kutetea vita, pia unatoka hapo na majeraha. Because you have not qualified to be a son. Wewe bado ni mtoto mdogo, unafaa unyonyeshwe, alafu unaenda kushikilia watu wasipigane. Utatoka hapo na majeraha. Utaenda kuingilia ndoa ya wenyewe kufanya counseling, usikie baadaye ati wewe ndio ulikuwa unataka kuvunja, wewe ndio uliingilia na ukaanza kuvunja ndoa yetu. Kama sio nani hatungeachana. Na wewe ulipeleka ushauri hapo. Because you have not qualified to be a son. So you have no capacity to handle that situation ambayo iko mbele yako. Sonship ni capacity. Capacity imeongezeka katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri uelewe kwamba mwana, mtoto hana uwezo, hana power, hana dominion, hana uwezo wa kuexercise power. Mtoto wa President Ruto, hata kama ni mtoto wa rais, hawezi akasimama na jambo na atangaze na itangazwe kuwa sheria. Haiwezekani. Atakuwa ni kama anapigia watu makofi wa dance. Bwana asifiwe sana. Because kuna capacity bado haja build ambayo inaweza mfanya kuwe na command. Wakristo wengi hawana command katika maisha yao, maana hawajafika hiyo capacity ya kuwa sons. Maana Mungu anatambua sons na Mungu anapatia sons. Mungu hawezi entrust a child na mamlaka, ana entrust son, mtu ambaye amekomaa. Ndiye anamwambia sasa, wewe kwa sababu umekomaa, rithi kutoka hapa mpaka pale. Unarithi ukiendelea. Vile baba yako huwa anakugawia shamba, anasema hili shamba kuanzia hapa mpaka pale ni lako. Ndivyo vile Mungu anagawia watu mamlaka kulingana na vile ameleba, kulingana na vile ameinvest, kulingana na vile amehumble, kulingana na vile amebuild capacity. Praise the name of the living God. So if you have not qualified to become a son, you cannot have a share. Vile umesikia, we are joint heirs together with Christ. Hauwezi ukarithi kitu pamoja na Kristo kama haujafika maeneo ya kuwa mwana. Bado wewe ni mtoto. Haujaweza ku accumulate capacity ya kupewa vitu na kurithi na Bwana. A child is born but a son is given.
Mwana huwa anazaliwa, mtoto huwa anazaliwa, lakini mwana ni kupeanwa wana kulingana na kuona vile. Unajua unaweza zaa mtoto akue, uone amefika kushika ID, bado mnasumbuana, ameshika ID bado habehave kama mtu mzima. Bwana asifiwe sana. Anashindwa kumanage biashara ya 50,000 na wewe unataka kumwaminia ghorofa ya milioni 30. Unaona unaweza muaminia? Bwana asifiwe sana. Ukimwachia mahali fulani ashikilie, asupervise, unaona anakufail. Hata kama ni mzee ako na ndevu, ako na miaka 40, huwezi ukamwaminia mali ya pesa mingi, maana unaona bado ako na utoto ndani yake. So a child is, wanasema a child is given, a child is born, but a son is given. Ukisoma Isaiah 9:6 ndio utaona hapo. Bwana asifiwe sana. Inasema unto us a child is born, unto us a son is given. Mtoto anazaliwa lakini mwana anapeanwa. Ni wana unapeanwa kulingana na vile mtu ambaye ametembea na Bwana. Akaona ya kwamba now this man is qualified to heal malaria. This one is qualified to heal malaria. And unaanza kupractice hiyo dimension ya healing malaria. Unaombea mtu malaria, anapona. Unaendelea kushikilia imani hiyo. Unaendelea kushikilia imani hiyo. Mungu anakuongezea urithi. Anasema sasa wewe unaweza enda mahali kwa biashara yenye imekwama na uombee hiyo biashara na ilipuke, ianze upya. Mungu anaendelea kugawia urithi. Unaenda mahali mtu anataka kufunga biashara, unasema acha tuombee hii biashara. Mnashikana mikono hapo, mnaomba. Anapata muujiza, anaendelea kupata breakthrough katika biashara. Mungu anaona sasa wewe unaendelea kushika hiyo imani, unaendelea kutembea na Mungu. Ukikataa kuendelea kutembea na Mungu, utabaki hapo. Utabaki hapo, hauta grow. Utabakia kutembelea hiyo area. Utaendelea kutembea hako kwa glory. Lakini ukiendelea kutembea na Mungu, ukimwambia I need more, I need more, I need more, Mungu anakuonyesha. Anasema sasa wewe nataka nikuaminie. I entrust you with the grace ya kuleta amani katika ndoa ambayo imeporomoka. Bwana asifiwe sana. Mungu anaendelea. Anaendelea unaendelea kurithi, unaendelea kurithi. Unaanza kucommand results, unaanza kucommand mambo makubwa. Lakini ukikwama tu unasema ya kwamba mimi bora Jumapili nimeenda kanisani. Wakristo wengi wanaishi under bondages, under captivity, and yet wakiqualify kuwa sons, wao ndio watarule. Wao ndio watarule juu ya hizo situations. Hiyo situation ina rule siku ya leo mpendwa. Hiyo hali inakukalia siku ya leo. Kuna vile unaweza komaa vizuri kiroho, uikalie. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Hiyo hali unaonanga ati imekuweka chini sana, imekukalia kukosa pesa. Hakuna siku hata unaweza weka 5,000 kwa mfuko hivi utembee nayo wiki mzima ukisema hii pesa ni yangu na sina deni na mtu. Kuna vile unaweza leba vizuri kwa kiroho na hiyo hali uikalie. Utembee na zaidi ya hiyo pesa na hakuna mtu atakuuliza swali. Because umequalify, umekuwa sana. Unajua kucommand mahali pesa ziko zinakuja. Unajua kucommand mahali kuna ukavu kunapatikana na streams of water. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, si tukue kiroho, tukatae kubakia hivyo hivyo. Mwana ni mwana, ni mwana ni kupeanwa, anapeanwa. Eh? A child is born but a son is given. There is a seed of sonship implanted in everyone at birth. Kuna mbegu ambayo Mungu anaweka katika kila mmoja ya kuwa mwana, of becoming a son wakati anazaliwa. Lakini it's upon you. It's upon you kunyunyizia ile mbegu maji, ku make sure kwamba iko na mbolea, ku make sure kwamba ina grow mpaka siku moja usimame at a position of sonship. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote ambaye ameokoka ako na uwezo wa kufikia in the area of sonship. Sasa unasikia kwamba which will have to undergo the usual growth processes for its mature into sonship. Hiyo seed lazima ipitie process ya growing, process ya kugrow. What is this process? Ya kwamba ulizaliwa ukiwa mtoto ukaanza kukua polepole kupitia process Ya kunyonyeshwa maziwa, ukafika mahali mama yako akaanza kupatia uji, ukafika mahali akaanza kupondapondea mawaru na mandizi, ukafika mahali ukaanza kuitisha mayogurt kwa duka, ukiendeleanga tu hivyo, ukafika tu mahali akakuta tu ya kwamba akikupatia hata githeri ya ung'ang'ani kula, ukafika mahali ukaanza kula nyama, ukaanza kula mnang'ang'ana mpaka na mifupa. Bwana asifiwe sana. Those are processes to undergo. Those are processes. Vile vile katika neno la Mungu kuna process. Kuna process ya kusoma neno. Hiyo ni process. Reading the word of God. Meditating the word of God. Hii neno linasema nini? Hii neno inasema nini ambayo nimesoma? Bwana asifiwe sana. That's process. Ya kwamba kuna process ya kuomba. Praying long hours. Kuomba masaa marefu. Hiyo ni process. Ukitaka kukua, ukitaka kuaccess sonship, that's a process. Process ya kufast. Kujifunga kula na kunywa kutafuta Bwana. That's a process. Watu hawafanyiki tu wana ati overnight. Sema tu ati mimi najua Mungu ananipenda. Siku moja nitakuwa na ministry kubwa sana. Nitakuwa naombea viwete wakifufuka. Unafanyanga nini? Bwana asifiwe sana. Mimi najua Mungu ananipenda, atanipatia tu ndoa ya amani. Nitafundisha watoto wangu kwenda kanisani na uombi au somi neno. You are not doing anything. There must be a process. There must be a process. Lazima kuwe na process ya kupitia. Vile unaona tu mambo yanafanyika katika ulimwengu wa kawaida. Ya process. Hata kwa ulimwengu wa roho there must be a process. Lazima ubebe msalaba fulani ambao mwili naona hiyo msalaba ni mzito. Lazima ujinyime mambo fulani. Lazima ukatae mambo fulani ili ya kwamba mambo fulani yakafanyike katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lazima ukatae weight ya dunia. Uende kwa gym ya kiroho, uinue gym, uinue gym. Unajua hata wakimbiaji ambao wanakimbianga mbio mrefu, kuna mili hauwezi kuwa nao na ukimbie hiyo mbio. Tuko na kilo 120 na unataka ukimbie, unaweza kimbia hiyo mbio? Fika pale kwa gate umeema mpaka unataka kutapika roho. Unaanza kupepetwa hivi. Mimi kuna mbio nyingine nilikimbia nikiwa shuleni. Nilikuwa tunakimbia, unakimbia kidogo, unamwagiwa glucose kwa kichwa, unapewa maji unakunywa. Sasa sisi tulikuwa tunakimbia juu ya glucose. Unakimbia wanakuzunguka mara tatu, wewe bado uko tu kwa uwanja. Unazunguka mara tatu. Namba 1 anakuzunguka mara tatu mpaka wakati utachoka useme sasa siwezi. Bwana asifiwe sana. You must exercise yourself in righteousness. Exercise yourself. Mpendwa, lazima uji-exercise. Hata wakimbiaji lazima wana exercise. Wakisema ati kuna mbio inaenda kufanyika mwezi wa 3, anaanza practice. Akiamka asubuhi unamkuta anakimbia tu. Anasema nataka nitoke hapa mpaka town, nitoke town mpaka hapa, akizunguka. Ana exercise kwa maana kuna kitu iko mbele yake na mgo. Hata kama kuna prophecy inakaa namna gani, hata kama uliitiwa wapi, ukiambiwa na Mungu nini, hata kama uliona Yesu mwenyewe ameshuka akakwambia wewe utakuwa nabii mkubwa wa mataifa, there is a process. Kabla hujapita process, mpendwa, ile uliona itakuwa tu kitu ya kufurahisha, itakuwa tu wish. Itakuwa tu ni kama Mungu alikuwa anakutumbuiza. Lakini kufika hapo itakuwa ngumu. Watu wamebeba prophecy mingi tafadhali, lakini kufikia hiyo prophecy, there is a work to be done. There is a process. Watu wanakimbia kwa maapostolo wamwagie mafuta, waashike na mikono. Anafikiria kupitia hiyo kumwagiwa mafuta. There must be a process ya wewe mwenyewe kufanya. After kumwagiwa mafuta, after kuombewa, sasa lazima pia ujitume kutafuta Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. A child is born, but a son is given. A son is given after processes, after process. Baada ya kupitia process. Wakristo wa siku ya leo hawatakagi process. Wanataka Microwave miracles. Vile unaweza pika ugali, ililala jana, asubuhi unataka ugali, unachukua tu unaweka kwa microwave, hakuna tena ati kuanza kukoroga, kuweka kwa gas, unaweka tu kwa microwave, within 15 minutes unatoa, unafikia ni fresh ugali imepigwa saa hii. Sasa kwa Mungu hakunanga kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni shortcut ambayo wazungu wameleta, lakini kwa Mungu hakunanga kitu kama hiyo. Lazima ugali ipitie process. Wewe ukitaka ugali moto lazima ufanye vile wanafanya, uchemshe maji kabisa, uweke unga, uanze kukoroga mpaka iive. Hakuna shortcut. Na hata hiyo shortcut ndio inafanya wanabii wa uongo wameongezeka sana hapa Kenya. Mapasta wa uongo wameongezeka sana hapa Kenya. Eh? Pastor anakuambia chukua hii stika yangu uende uweke kwa biashara, utaona wateja vile watamwagika hapo. Wewe unachukua stika unaenda kuweka. Una advertise pastor kila mahali. Kuna kitu inafanyika. Hii ni njia ya kumadvertise na wewe ujue unamweka hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa nakwambia chukua hii kifagio uende ufagie kwa nyumba, itaondoa swara. Kifagio inaondoa swara. Eh? Ati kifagio ukiongea maneno hii itaondoa swara. Instead akwambia enda kwa nyumba, jifungie kwa nyumba. Anza kuribashanda. Kamata anga ya hiyo nyumba. Eh? Mapepo haitakaa hapo. Mpendwa, when you become too hot, there is no demon that can handle you. When you become too hot in the spiritual world, mapepo huwa handle watu wenye ako hot. Mapepo ina handle watu baridi. Ata kuhandle na guts, na mikono gani kama uko hot? Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza toa kitu moto kwa jiko na ushike na mkono na urahisi. Kama hutahangaika hapo unajaribu kushika hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi uma ugali moto, uone vile mtu huwa anajifanya mdomo. Ama ukunywe uji moto. Unaweza tema chini. Kwa sababu it is too hot. Ukifika hiyo degrees in the spiritual realm, hata shetani mwenyewe kukaribia atasoma weather kwanza. Anangojea upoe, unaenda kuongeza moto, maombi, unaendelea kuwa moto. Anakaa hapo anaona huyu si hii ndoa yake hii. Bibi anaomba kama nini? Bwana huko anaomba kama nini? Sasa hii ndoa nitaingilia wapi? Unajua hata shetani akiingilia ndoa lazima apate mtu ambaye ako chini. Anaangalia, naweza ingilia kwa mama ama mzee. Ah, mzee anaomba sana, acha niingilie mama. Ah, mama anaomba sana, acha niingilie mzee. Lakini akikuta nyinyi wote ni moto, hamko tayari kusikiza mishene ya watu, hamko tayari kuangalia ati sijui nini nini, anaona ai, huku kuingia ni ngumu. When you become too hot, you cannot be managed. Shetani hawezi akakuingilia. Biblia inasema wakati Petro alifika mahala pale, walikuwa wanaota moto, wakaweka kuni kwa moto. So wakati moto ilianza kuwaka, nyoka ikaona hapa ni kubaya. Na unajua hiyo kuni waliweka kwa moto hawakuona nyoka. Wakati moto, in the book of Acts, wakati moto ilianza kuwaka mzuri, nyoka ilibidi itoke nje yenyewe ikaruka kwa mkono ya mtumishi. Kwa nini nyoka haikuwa inatoka kabla moto haijaongezwa? Mnaweza kuwa unakaa na nyoka, unakaa na nyoka kwa mfuko, kwa maana maisha yako ni baridi. Haujaomba, hauombi, hausomi neno. Wakati utaongeza moto hivi temperature, ndio nyoka itaonekana. Hey, kumbe nilikuwa natembea na nyoka kwa mfuko. Bwana asifiwe sana. Kumbe hii kitu ilikuwanga dhambi na sikuwa najua, ndio inaonekana sasa. Until you pass through the process za kufanya kuwa mwana, uanze kugrow inward. Usikuwe dada tu una approachiwa na maneno matamu unaingia box. Kijana akikuapproach unamconfront na neno, unamdunga neno, unamwambia Yesu ni Bwana, mnamhubiria. Yeye anafikiria anakuja kuingiza box, wewe unamuingiza box ya wokovu. Mnaachana kama ameshaokoka. Anasema ai, kwani mpaka yeye mwenyewe anashindwa, kwani kumeenda aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa na dada kwa gari, anakaa kama ameweka mapaja nje, anafikiria tutaanza kumrushia lugha. Unafungua Bible, unamwambia sister, nataka tushare na wewe neno hivi. Anashuka kwa Bible kama ameshaokoka. Na ndio ai, mimi nimeenda kutafuta mwanaume, kumbe nimepatana na mwanaume mwingine ambaye naye ni hatari, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kizazi hicho kitapatikana wapi? Kizazi chetu kinapenda jokes, jokers. Kiingia kwa gari anataka gari iko na wifi, gari iko na TV kubwa pale mbele, eh? Iko na manyimbo za dunia, anakula tu muziki, gari inaimba mpaka hata unashindwa kusikia nini inaendelea, hata huwezi shika simu hapo. Mtu anakaa kwa stage, gari ikikuja ati hiyo sitaki, anaangalia kwanza kama iko na redio. Ah, hiyo imeboeka. Mpendwa, na umeokoka. Hiyo haina muziki. Nataka manyanga, gari iko na muziki, naenda mpaka gari iko na inapumua. Bwana asifiwe sana. Nataka gari inapumua. Wewe utapitia process siku gani? Nimekwambia Isaiah 9:6 nasema, for unto us a child is born. Born unto us a son is given. Mtoto na mwana ni watu wawili tofauti. Ni metamorphosis ambayo unatoka kwa utoto unaanza kuwa mwana. Nataka tusome Galatians 4:1 and 2. Utatusomea Kiswahili tafadhali, usikie inasema nini. Wagalatia sura ya 4 mstari mdogo ni wa kwanza na wa pili.
Amen. Tusome Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa pili. Neno nasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watuzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Hebu rudia verse 1.
Wagalatia 4:1 inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Amen. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba mrithi kama bado ni mtoto hana tofauti na mtumwa. Sijui kama unaelewa ile andiko mzuri. Ya kwamba hata kama wewe unarithi uponyaji wa bure, hata kama unarithi divine supply ya bure, hata kama unarithi power ya Mungu kwa bure, lakini kama bado umekataa kukomaa, kama bado wewe ni mtoto, Biblia inasema hauna tofauti na mtumwa. Bwana asifiwe sana. You cannot command anything, hata kama uko na kila kitu, hata kama uko na urithi, unarithi pamoja na Kristo zile baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hata kama unarithi uzima, Biblia inasema ya kwamba hautagonjeka, hautaona tena magonjwa ya Misri. Hata kama unarithi divine supply ya kwamba but my God shall supply all my needs according to his riches in Christ. Hata kama unarithi hizo ahadi zote ambazo ziko katika neno la Mungu, Bible inasema ya kwamba kama bado wewe ungali mtoto, unafananishwa na mtumwa. Si unajua kazi ya mtumwa? Mtumwa ni mtu akaa chini ya command, akuangi juu ya command. Mtumwa anakaa chini ya command. Ni mwana ama ni mtu ambaye amekomaa, ambaye anakaa juu ya command, anaachilia command. So hata kama unarithi na wewe bado ni mtoto, unakaa chini ya command. You cannot command anything. You are the one to be commanded. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio wa kuamrishwa, wewe sio wa kuamrishana. Unaamrisha nini na hujafika kuwa mwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hata kama Mungu amekusudia mpendwa, saa hii uwe unaona biashara kubwa, uko na duka safi ambayo watu wanatoka mbali wakikuja kununua, lakini ukikataa kukomaa, hiyo mali bado itashikiliwa mikono mwa wale ambao wako juu yako mpaka utakapo age, utakapofikisha miaka fulani fulani. Hata kama saa hii kumepangwa mbinguni huo umeshaoa ama kuoleka, umeanza familia, uko na familia mzuri, lakini umekataa kuwa mwana, bado wewe ni mtoto katika mambo hayo, mbingu itashikilia hiyo baraka mpaka siku utasema I want to grow, mpaka ile siku utajinyima, uanze kupitia process, uanze kupitia process, ndio mbingu itaangalia iseme now age yake iko sawa. In spiritual world, let us release that blessing.
Let us now release that blessing. Maana wanajua hiyo baraka wakikupatia saa hii unaweza uiabuse na isikusaidie katika maisha yako. Unajua Mungu huwa entrust vitu zake kwa watu ambao hawana ufahamu. Maana anajua kukosa kwako ufahamu, kuna baraka anaweza akakupatia na ikakuua. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kupatia marriage saa hii, na kwa sababu hauna enough capacity ya kuhandle hiyo marriage, ikuletee wewe shida na ifanye watu wawili wa backslide. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kuaminia saa hii pesa fulani, na kwa sababu haujakuwa na hiyo capacity ya kuhandle hiyo pesa, ikuletee wewe shida na ifanye watu watatu wa backslide. Kwa maana walikuwa wanakutazama wewe, wanapitia katika hatua zako, unawalead. Lakini ile njia yenye utachukua sasa kisha kupatia hiyo baraka itafanya u abuse the grace of God, u abuse the blessing of the Lord, na ikufanye backslide, na backslide kwako kufanya watu watatu wa backslide waingie katika the same pit. Na Mungu unajua anaona mbele kabla hujaona. So kwa sababu anangoja, anaona hiyo, kuna vile anangoja ugrow into sonship, ili ya kwamba release hiyo baraka ikikuja, isikuwe baraka ya kujutia, ikiwe baraka ya kujivunia na kumpatia utukufu. Kuna baraka ambayo Mungu anaweza kupatia na ukajipatia nayo utukufu, ukose kumpatia Mungu nayo utukufu, kwa sababu hautakuwa umeshafika katika ile kiwango ya sonship. So ni heri, anasema ni heri ashikilie ile baraka, maana bado wewe ni mtoto mpaka ufike kiwango cha kuweza kukaa na hiyo baraka vizuri na umpatie utukufu yeye, ndio aweze kuachilia hiyo baraka katika maisha yako. Nasikia, as long as the heir is a child, zile mali zote ambazo anapaswa kurithi zinabakia katika mikono ya wale maloya ama makadhi, wale maloya ambao wamepewa hiyo mali kuilinda, wailinde, wailinde mpaka ufikishe miaka 18, utafute ID, upate ufahamu wa kulinda hizo mali, ndio sasa waachilie hizo mali. Bwana asifiwe sana. Umekwambia kuna baraka ambayo Mungu anaweza shikilia akose kupatia kwa sasa, anangojea umtafute kwa bidii. Mpendwa, usiamue huu mwaka utafute Mungu kwa bidii. Ukiamua kutafuta Mungu kwa bidii, mpendwa, mambo itaanza kubadilika katika maisha yako automatically. Automatically. Zile vitu ulikuwa una strain ndio ufanye, utazifanya kwa urahisi. Mimi kuna wakati nilikuwa nachanga shilingi 700 ya kulipa nyumba 3 weeks. 3 weeks unatafuta 700 shillings. Kulipa nyumba mpaka chifu aingilie kati. Muitwe meeting baraza, uandikiwe barua unatakana kwa chifu ya shilingi 700. Bwana asifiwe sana. So nikipata 700 hivi kwa mkono, ilikuwa ni muujiza, napiga chini magoti naambia Mungu asante. 700 shillings. Because kuna kiwango ambacho sikuwa nimefikisha sonship. So hata Mungu aliona kunibariki na 1000 inaweza fanya hata nika backslide. Maana wokovu wangu bado ulikuwa kubembeleza. Labda kuna wengine wetu hapa wako hivyo. So lazima upitie hiyo process na uaminike kwa Mungu kwa ile kidogo. Mungu atakupitisha haraka. Kuna vile unaweza kuwa kichwa ngumu kwa class. Mungu akuangalia angalia aseme wewe kaa hapo kwanza. Kuna vile unaweza kuwa kichwa ngumu kwa class of the Holy Spirit. Mungu akikuongelesha mambo uichukuliangi serious. Bwana asifiwe sana. Mungu akikwambia kesho funga, wewe unasema ni Mungu ameniongelesha kweli? Labda tu ni mawazo yangu tu. Bwana asifiwe sana. Mungu akikwambia hiyo sadaka uko nayo, nataka utoe kiwango fulani, utoe kwa madhabahu, usema hiyo sio Mungu. Niko na mambo mengine. Yaani unachukulia mambo ya Mungu kwa mzaa mzaa. Na mwana hakuange na mzaa. Mtu ambaye ameaminiwa kampuni ya milioni 20 anaweza kuwa na mzaa kweli kwa kazi yake. Unaweza kuta anacheka cheka na watu huko meno. Watu wanapigana wakicheka. Huwezi, ni mtu ako serious na kazi ambaye anajua hapa nikicheza naweza poteza kila kitu hapa. Lakini Wakristo wengi hawako serious. They are not taking serious the things of God. Hawachukulii serious man, yani hawachukulii maanani mambo ya Mungu.
Wako stubborn. Unajua mtu stubborn ni mtu ambaye yani hata kazini yani hata darasani kulikuwa na wale watu wanaitwa noise makers. Na kulikuwa na disc inazunguka kwa noise makers. Huyu mtu kukosa kupata disc sio rahisi. Kila siku nampata amepata. Kila siku ako kwa register ya noise maker. Huyu mtu ako stubborn. Hata akipigwa viboko ngapi tena kesho utampata hapo. Kesho utampata tu kwa list. Yaani asikiangi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alisema ati aliandikwa kwa list ya noise maker. Na hiyo siku hakuwa. Hiyo siku yenye aliandikwa kwa list ya noise maker hakuwa shuleni. Yaani kuna watu stubborn mpaka hata mwalimu anawajua. Sasa akaambia mwalimu hiyo siku anasema sikuwa shuleni. Mwalimu akasema hata kama ungekuwa kwa hii list, wacha tu nikuchape viboko yako. Wewe tunakujua hata kama ungekuwa ungepiga kelele. Kwa hivyo wewe kuja tu nikucha. Kuna watu stubborn hiyo design. Mungu anajaribu kumwambia kaa hivi brother, nimekaa hivi. Wewe unakaa hivi. Eh? Ushaenda kwa dentist kung'oa meno. Anakuambia panua mdomo hivi, wewe unafunga. Sasa unataka hiyo nini ipitie wapi? Nimekwambia kaa hivi bwana. Kaa. Ah, wewe unasema wacha nikae hivi, maana hivi ndio niko comfortable. Ah, nakwambia ukae hivi. Mtashindwa mking'ang'ana hapo na Mungu, na wakati naendelea kwenda tu. Wakati naendelea kwenda. Wakati ndio Bible inasema ya kwamba Ephraim amemea mvi lakini hajui. Ephraim ameshamea grey hair lakini hajui. Kwa maana ya stubbornness, he is a stubborn man. You are stubborn in the eyes of God. Mungu anakuambia brother, tafadhali jaribu. Fanya jambo hili. Anasema wakati ikifika. Wakati gani? Anasema wakati wa Mungu. Labda wakati wa Mungu ni sasa, naona ngojea wakati mwingine wa Mungu. Bwana asifiwe sana. But when time comes, God will make it happen. What are you making? What are you doing for the Lord to make it happen? Wewe unafanya nini ili Mungu afanye itendeke? Bwana asifiwe sana. When the time comes, the Lord will make it happen. Eh? Kama saa ni sasa unajua aje wewe? Bwana asifiwe sana. Katoi, kama saa ni sasa ungekuwa sasa uko na magari kama tatu ya kusupply maji. Ile malori unaenda nayo hivi, umeajiri madereva, wewe unakaa tu kwa ofisi ukisema piga saa 4 mpeleke lori mbili kule Donholm. Saa 5 peleke lori moja huko. Kama wakati ni sasa, huwa tunasema tu wakati wa Mungu ikifika. Unajuaje kama wakati ni sasa lakini kuna kitu ambacho sijafanya yenye inafaa hiyo wakati hiyo inafanyika? Na hiyo msemo imeblind ni Wakristo wengi sana. There is something I have to admit that there is something that I have not done for the Lord to come and intervene in my case. Watu wakipromotiwa kazini, wewe unabaki tu hapo. Unasema tu wakati wa Mungu utafika tu, hata mimi nitapromotiwa. Mtu amekupata mpaka kwa kampuni, amesongeshwa mbele. Wewe uko tu hapo. Unasema wakati wa Mungu bado ndio wakati mzuri. There is something that you have not done that you are supposed to do, ili ya kwamba wewe nawe ukashikwa na mkono wa Bwana ukakurusha mbele. Kuna capacity ambayo hauja accumulate in the spiritual world. Mungu anajua hata ukipromotiwa hiyo pesa utoange tithe. Kama huyo acha akae kae hapo akule shida. Wacha ni mwemba, anajiembarrass mwenyewe, wacha aendelee kaa kwa hiyo mshahara. Bwana asifiwe sana. And you are there comfortable. Unasema tu mimi nangojea Bwana. Siku ya Bwana haijafika, si ukasirike. Kasirika useme I want to inherit my blessings together with Christ. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua hata akikupatia hiyo pesa utaanza kutusi nayo majirani. Utaenda kuonyesha watu vile hawana akili. Unajua watu wanafikirianga atakuwa na bidii sana ndio kubarikiwa. Kuna watu wako na bidii huku nje, unasema sasa mimi hii ni jasho yangu, niling'ang'ana sana. Mungu anangoja hiyo mentality ikutoke. Ujue ya kwamba ni mkono wa Bwana unainuanga watu ndio akusongeshe hiyo level. Bwana Yesu apewe sifa wapendwa. So you have to grow. You have to grow. Umesikia? Hata kama wewe baba yako ni bilionea na hujafikisha miaka ya kuentrustiwa utajiri wa baba yako, utaendelea tu kuwa kama mfanyakazi. Hakuna siku utasema ati baba yangu nataka unipatie hii Prado Niende nizunguke zunguke nayo kule town na uko na miaka 12, hauwezi pewa. Huwezi pewa. Useme nataka uniaminie ile ghorofa moja, ile flat moja, niwe nakusanya rent na uko na miaka 13, hawezi kupewa. Mpaka wangoje ukomae, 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 ufike 18, ushike ID. Waangalie your reasoning capacity, your understanding, unaelewa mambo namna gani, wakupeleke tena kosi ya kusomea business, waone uko na capacity ya kuhandle a lot of money. Bwana asifiwe sana. Unajua vile kuna watu wako na capacity ya kuhandle pesa kwa ulimwengu wa kawaida, hata kwa ulimwengu wa roho Mungu anaangalianga capacity yako ya kuhandle. Huwezi sema ati mimi naomba Mungu anipatie kanisa ya watu 5,000 na kuhandle watu 50 imekulemea. Bwana asifiwe sana. Huwezi sema ati nataka Mungu anibariki na duka kubwa ambayo niwe nauza shilingi 300,000 kwa siku, na hata hii kidogo unauza 3,000 inakulemea. Piga hesabu, unapiga hesabu masaa 3. Bwana asifiwe sana. Na unataka duka imeshika systems mingi. Mungu anaangalia capacity. Unajua kuna mtu saa hii ako na uwezo wa kuhandle 2 million. Ako na uwezo wa kuhandle 2 million. Ukimpatia 10 million itamchanganya mpaka arudi abakie hapo 2 million. Kuna mtu ako na uwezo wa kuhandle 100,000. Kuna mwingine ako na uwezo wa kuhandle 20,000. Kuna jamaa mwingine tulifanya naye kazi mahali tukalipwa 10,000. Alihesabu hiyo pesa mpaka kama anatetemeka. 10,000. Anashindwa sasa hii yote nitapeleka wapi? Unajua ni mtu mzima tu. Kwa sababu capacity yake ina range kitu kama 5,000, 3,000. Akipata mingi 7,000. Sasa kuna mtu ako na uwezo wa kuhandle 100,000, ukimpatia 2 million ataingiza kwa madeni mpaka tena ukuta amebaki na madeni. Maana hana hiyo capacity. Hata kwa ulimwengu wa roho inakuanga hivyo. Kama huna capacity ya kuhandle magonjwa, kuhandle mashida fulani, hiyo mashida ikiletwa itakuchanganya. Bwana asifiwe sana. Hiyo mashida ikiletwa na shetani itakuchanganya. Ndio tunasema let us grow in spirit ili tukuwe na uwezo wa kuhandle mambo mengi. The earnest expectation of the creature inangojea kuona manifestation of sonship. Haingojei kuona atu watoto watu ambao wako na capacity ya kukabiliana na mambo makubwa makubwa. Mpendwa, sulilie Mungu akupatie capacity ya kugrow, maturity, kukuwa mtu ambaye uko mature spiritual. Unaweza ukashauri watu ambao wamepungukiwa na hekima mahali, wakatumia hiyo ushauri yako ikawasaidia kusonga, ku advance. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati wetu umekimbia, tunataka kumalizie. Ukisoma 1 Peter 2:1 and 2 inasema, so be done with every trace of wickedness, depravity, malignity and all deceit and tutasoma verse 2 tafadhali kwa sababu ya wakati. Inasema, like newborn babies you should crave or thirst earnestly desire. Hii ni Amplified Bible. Ya kwamba kama watoto wadogo, crave ni kutamani, yani kucrave, unajua ushai crave kitu. Unaona mama wajawazito vile huwa anacrave kukula mchanga. Anataka kula mchanga tu. Asipokula kuna vile asikii mzuri. Kuna wale watu ambao wako addicted na alcohol, wako addicted na kuvuta sigara. Asipovuta sigara anaona ni kama atakufa. Bwana asifiwe sana. Anaweza tembea hata kwa barabara kama hana pesa aone yule anavuta sigara amgawie apige pafu moja. Kuna wale watu ambao anaweza okota hata filter tafadhali. Mtu ambaye anavuta sigara anaweza okota hata filter yenye mtu alivuta sigara awasha ila apige ile pafu moja. Hiyo crave ishe. Kuna mtu ambaye wamezoea kunywa chai ya majani. Akizoea kunywa hiyo chai anasikia kichwa ikimuuma. He's craving, yani ako na kiu sana. Sasa naye anasema kama watoto wadogo vile wanacravia kunyonya maziwa. Like newborn babies should crave thirst for earnestly. Mkuwe na kiu na njaa zaidi, mtamani.
Pure unadulterated word, spiritual milk, ambayo ni maziwa ya kiroho, that by it you may be nurtured and grow unto completed salvation. Ya kwamba kupitia hayo maziwa yasiyogoshiwa ambayo ni neno la Bwana, hapo ndipo mnakuwa. So first process ya mtu kukua ni by the word of God. Word of God, word of God, word of God. Watu wanajua mambo mengi sana lakini hawajui word of God. Bwana asifiwe sana. Wakristo wanajua style mingi za kudance lakini hawajui word of God. Kristo anajua chini kwa chini, wanajua latest styles, midundo, lakini word of God haiko ndani yao. Anasema tutamani sana neno lisilogushiwa, neno lisilochanganywa, neno la Mungu, ili to grow up, to grow into sonship. Maana ukisoma neno sana na ukilimeditate, utaanza kubuild spiritual muscles, utaanza kuwa stable spiritually, hautayumbayumbishwa na upepo ya false doctrines ambazo zinapitapita huku nje. Utaanza kubuild your stability. Bible inasema ya kwamba wale ambao wanasikia neno la Mungu na kulifanya ni kama nyumba ambayo imejengwa katika mwamba, ya kwamba mvua ikanyesha, upepo ukavuma, dhoruba ikavuma, lakini hiyo nyumba haikuanguka, ilibaki kama imesimama. Maana kuna dhoruba mingi sana hapa duniani ambazo zinaweza kuangusha kama hauna neno la Mungu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bado unaweza danganywa hata na mwanaume. Nakwambia Bible inasema tupendane. Lakini wewe kwa sababu hujui kuna tofauti ya upendo wa agape na ile upendo ingine. The Bible inasema share with your friend, neighbor. Because you are not stable in the word of God. Unasema kweli, anasema kama Bible inasema tupendane, si tupendane tu. Kumbe anakuingiza line nyingine ambayo sio ya Mungu. Because you are not stable. You have no stability. Mtamanini sana neno la Mungu kama jinsi watoto wanavyotamani maziwa ya wazazi wao, ili ya kwamba hapo mkaweze kukua. Bwana asifiwe sana. This is the first Sunday of February. Mpendwa, kama kuna jambo ambalo unaweza tamani mwezi ukianza, tamani sana kukua mpendwa. Tamani sana kukua. Nitaquote vitabu fulani, vitabu kadhaa alafu nifunge. John 1:12 inasema, but as many are received him, to them he gave power. Ya kwamba wote waliompokea aliwapatia nguvu. Power, sasa hiyo power. Many, but as many has received him, to them gave he power to become the sons of God, even them that believe on his name, hata wale walioamini. Na kuamini inatokana na imani. Believing comes from faith. Unasikia faith without action is dead. So actions ndio hiyo process. Bwana asifiwe sana. Wale waliomwamini wakampokea, akawapatia nguvu, wakarithi nguvu kwake. Nguvu iko in broad ways ya kucommand, nguvu ya kuaccess, nguvu ya kurithi, nguvu ya kupokea, nguvu ya kucommand, nguvu ya kudomain, kutawala, ya kufanyika wana wa Mungu na hata wale walioamini katika neno lake. He gave them power. Bwana asifiwe sana. Akawapatia nguvu ya kufanyika wana wake. Hata Yesu mwenyewe alizaliwa kuwa mtoto, lakini akagrow kuwa mwana. He was born as a child. Yesu alizaliwa kama mtoto, hakuzaliwa kama ni mtu mzima katika ulimwengu wa roho. He was born as a child. Ndio unasoma kusoma Luke 2:52 inasema, and Jesus increased in wisdom. Hapo alikuwa ana grow in three dimensions, in three areas. Alikuwa kwa wisdom or in broad full understanding. Wisdom ni full understanding, and in stature and in years, na in stature and capacity. Aliendelea ku accumulate capacity, and in years and in favor, na akakuwa hata katika miaka, akakuwa hata katika kibali. Aging, miaka ni aging in the spiritual world. Aliendelea ku age. Mungu angeacha ati Yesu aanze kufanya yale ambayo ametumwa akiwa na miaka 12. Mungu aliacha atulie kwanza, akuakue, hata spiritual, hata physical, ili afike kiwango sasa Mungu amwambie sasa enda ukabatizwe. Akitoka hapo, the Spirit of the Lord led him in the wilderness.
Akafunga 40 nights and 40 days. Na kutoka hapo miujiza na ishara zikaanza kulipuka. Bwana asifiwe sana. So Yesu alikuwa katika hizi dimension. Jesus increased in wisdom, Luke 5:22. In wisdom and in stature and in the favor of God and men and man. Na akubalika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. So let us determine in our hearts to grow. Bwana asifiwe sana. Maana tumekuambia shida mingi ambazo zimekalia Wakristo, zimewakalia kwa maana wamekataa kugrow. Hata kuna weakness mingi sana ambazo wewe uko nazo kwa sababu umekataa kugrow. Kama uko na weakness ya hunger, uko nayo kwa maana umekataa kugrow in the word of God, na ujifunze ya kwamba hunger inaweza fanya mtu akose nini ama afanye nini katika maisha ama akose kufika wapi, na uinukie hiyo hunger, uinukie hiyo hunger, uikatae, uikatae kabisa, useme you are not part of my life. Inakuvua kama vile navua nguo. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na weakness ya kuongea vibaya, na hiyo labda ndio inafanyanga milango yako unakataa kuingia, maana yule mtu mwenye angekusaidia unamuongelesha matope na hujui kama yeye ndiye atakusaidia, so hata moyo wa kukusaidia anakosa. So unabidi kubaki pale pale, maana Mungu anaekanga mtu mmoja kusaidia mwingine, kwa maana huyo ndiye atakusaidia mpaka vile utajifunza sasa kuongea vizuri, ndio muongeleshe vizuri, nayo kibali cha Bwana ama favor of God ikakuwe juu yako, akakuone na akuconnect. But because you have refused to grow in that area, unabakia kuwa katika your area of bondage. Bwana asifiwe sana. So nasema na nilisema Sunday ya kwamba uombe Mungu sana mpendwa, akufunulie kile kitu ambacho huwa kinakuvuta nyuma, kile kitu kinafanya una, maana there must be something, there must be something behind your stagnancy. Mtu akwamangi bure mpendwa, mtu huwa akwami kwa bure. Hata ukiona gari ukiona umekwama sana mahali, hausongi, hauendi mbele, unakurudi tu nyuma, there must be something causing your stagnancy. So you have to pray that the Lord open my eyes. Na hiyo kitu iko ndani yako. Watu wanasema sio maji ambayo iko nje ambayo yana capsize boat, ni maji ambayo iko ndani. Ukiona boat imeangushwa ama meli, ni ile maji iko ndani yake imeingia, ndio inafanya nini? Inaisababisha kuanguka, sio ile iko nje. Hata yenye iko nje ikiwa mingi namna gani, kabla haijaingia ndani, hata kuwe na upepo namna gani, kabla maji haijaingia ndani ya chombo, hakiwezi kikaanguka mpaka kiruhusu maji ingie ndani. Ikishaingia ndani, sasa ndio kitaanguka vizuri. So vitu mingi zinakwamisha wanadamu ni zile weakness wako nazo, zile weakness wako nazo, zile weakness wako nazo, zile tabia wako nazo, zile characters wako nazo, ndio zinachangia sana waanguke. Sio zile kutoka nje, zile umesha accumulate ukaweka ndani yako, ndio zinafanya unaanguka ama unazama. So ni vizuri uombe Mungu akuonyeshe nini ambacho huwa kinaniangusha. Ningependa usimame kwa miguu yako.